Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labda nianze kuzitaja hizo qiraa 10 kwa mukhtasar zaidi zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qiraa ya kwanza ni qiraa ya Imam Nafi' al-Madani, qiraa ya pili ni qiraa ya al-Imam Ibn Kathir al-Makki, qiraa ya tatu ni qiraa ya al-Imam Abu Amr al-Basri, qiraa ya nne ni qiraa ya Ibn Amir al-Shami, qiraa ya tano ni qiraa ya al-Imam Asim al-Kufi, qiraa ya sita ni qiraa ya al-Imam al-Kisai, ni qiraa ya al-Imam Hamza al-Kufi, qiraa ya saba ni qiraa ya al-Imam al-Kisai al-Kufi, qiraa ya saba ni qiraa ya al-Imam Abu Ja'far al-Madani, qiraa ya tisa ni qiraa ya al-Imam Yaqub al-Basri, na qiraa ya mwisho ya 10 ni qiraa ya al-Imam Khalaf al-Kufi. Na kila qiraa ndani yake kuna riwaya mbili. Qiraa au riwaya niliyoanza kuisoma mimi kwenye ufunguzi wa hafla yetu hii ilikuwa ni qiraa ya al-Imam As-Susi an Abi Amr al-Basri, qiraa ya al-Imam As-Susi an Abi Amr al-Basri. Na qiraa aliyosoma kijana Rajab ni qiraa ya al-Imam Qalun an Nafi', Qalun iliyopokewa na al-Imam Nafi'. Na qiraa aliyetamatisha kijana Abdurrahim ni qiraa ya al-Imam Warsh. Na ukiangalia mimi nimesoma qiraa ya Susi ambaye ni shekhe wake Abu Amr ni kutoka Basra. Rajab amesoma qiraa ya al-Imam Qalun ambaye shekhe wake ni Nafi' kutoka Madina. Lakini pia Abdurrahim amesoma qiraa ya al-Imam Warsh ambaye shekhe wake ni kutoka Madina, ila yeye Warsh asili yake ni Misri. Kwa hiyo amesoma qiraa cha Basra, lakini pia qiraa cha Madina, lakini pia qiraa cha Misri. Kifupi pia katika hizi qiraat ndani yake kuna aujuh nyingi sana. Hata hii sisi tunasoma na njia moja, lakini zipo njia kadhaa tofauti zinabadilika baadhi ya mambo ambayo mpaka usome ndo utajua. Qalun pia ana wajhi takriban nne. Wajhi aliyeisoma Rajab ni wajhi ya qasr al-munfasil na silat mim al-jam', kwa maana kwamba madda zile za madda al-munfasil anavuta haraka mbili, ambayo ipo wajhi nyingine unaruhusiwa kuvuta nne. Lakini pia jambo lingine ni ile mimul jam'i anaipa sila, kwa maana kwamba anaivuta kidogo haraka mbili. Na kijana Abdurrahim amesoma riwaya ya Imam Warsh kwa njia inaitwa tawassut al-badal, tawassut madd al-badal na taqlil dhawati al-ya. Maana yake ile madd al-badal kama amana anaivuta kama haraka nne, ayat, amana na imanan na utia zinakuwa zinavuta haraka nne, lakini pia kwenye dhawati ya anafanya taqlil. Kwa hiyo ni raha sana kusikia Qur'ani inasoma kwa njia hizi tofauti, na hikma moja kubwa sana ya hizi, kabla hujamkosoa angalia hicho alivyokosea, je ni makosa?